Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu mwanakondoo. Leo natamani tuzame zaidi katika ndoto, lakini namwomba Mungu aniongoze siku tujalie Jumamosi na Jumapili ijayo tujifunze jinsi unavyoweza kunufaika na ndoto kiuchumi kwa ajili ya kuombea kazi na biashara. Jumamosi ijayo na Jumapili tutajifunza somo la fedha katika ndoto. Picha yako halisi katika ulimwengu wa roho, ujue unamiliki nini, ama una uwezo wa kumiliki ama una uwezo wa kumiliki. Lakini leo tutasogea kwenye somo la ndoto baada ya jana kujifunza vitu kadha wa kadha kidogo ya kiimani. Tuliingia kwenye ishara za ndoto. Tulijifunza kwanza vyanzo vya ndoto, na tulipotoka kwenye vyanzo vya ndoto tukaingia kwenye ishara zilizo katika ndoto. Tuliishia kwenye ishara nafikiri kama ya sita, kwamba ndoto kukuletea mahangaiko ya imani yako, sio? Nakumbuka? Sio kumbuka, haya pole. Tuliangalia hapo kwamba kufika mahali ndoto uliyoiota ikakuletea mahangaiko ya imani, ishara zilizo katika ndoto. Na nilizungumza nikasema ishara haijisemei yenyewe, ishara inatoa taarifa ya kilichoko ndani ya ndoto. Sasa ishara katika ndoto ndizo zinazokusukuma kuifuatilia ndoto. Nilifundisha vyanzo vya ndoto nikasema ni vinne: ni Mungu, ni shetani, ni hali ya kiroho ya eneo, na mawazo mengi ama jambo kuliwaza sana au kushiba kupita kawaida. Unajua mtu akishiba anasikia kulalalala, viungo vinachoka. Unaota vindoto vinane 10 kwenye usiku mmoja, saa 4 ushaanza kuota, saa 5. Ndoto ya kweli ni ile inayootwa alfajiri kuelekea asubuhi. Tuangalia ndoto ikikukatia usingizi. Wakati umeota unaota unaota ukashangaa ndoto ikakata usingizi, usiweze kulala tena. Baada ya kuota ile ndoto, ndoto ikaukata usingizi wako. Maana yake unalazimishwa kufuatilia ile ndoto. Ni ya kweli. Kukatiwa usingizi ni ishara. Ndoto baada ya kuiota ikakunyima usingizi ni ishara nyingine. Lakini ndoto kukukatia usingizi alafu kalala tena, ndoto ikaendelea. Uliota mwanzo ikakata usingizi ukalala, ukaota tena, ni ishara nyingine pia. Lakini ndoto kukuletea mfadhaiko, baada ya kuiota ukaamka ukasikia kukosa amani. Kufadhaika ni hali ya mtu kukosa raha. Sio kuogopa, kukosa raha. Mtu ana kufadhaika. Kufadhaika ni hali ya mtu kukosa raha. Yaani baada ya kuota ile ndoto umesikia ndani yako kuwa chini, huna raha, huna amani, kisa ndoto. Manake ile ndoto ndani yake inatoa taarifa. Kule kukosa raha ni alamu inayogonga moyoni ili uifuatilie hiyo ndoto, ina maana ndani. Nilikupa habari za Farao alipoota ndoto akashtuka, akalala tena, katika Mwanzo 41 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Ndoto ikakata usingizi, lakini alipolala tena akaota ndoto ikaendelea kwa namna nyingine. Alipoamka akasema ni ndoto tu, lakini ghafla akafadhaika, akakosa raha, akakosa amani. Ile hali ya kukosa amani ndiyo iliyomfanya Farao aifukuzie ile ndoto kutaka kuijua. Kama Mungu angeondoa kufadhaika, Farao asingeifuatilia ndoto. Ile hali ya kufadhaika ilimfanya Farao aitafute ndoto kutaka kujua maana yake, na ajue ilikuwa inazungumzia nini. Ndoto ilikuwa mbaya, kama ungeiota leo ungekemea mapepo, lakini ndoto ilikuwa ni ya Mungu. Ndio maana nikakwambia si kila ndoto mbaya ni ya shetani. Ziko ndoto mbaya zingine unaziona mbaya ni za Mungu, ndani yake zina taarifa fulani fulani.
Sasa kwa sababu hujui tafsiri ya ndoto, unaamka unakemea hata Roho Mtakatifu wakati alikusemesha kwa lugha ngumu. Ndio maana nikaanza kukufundisha mwanzo kujua vyanzo vya ndoto unazoziota, kujua vyanzo vya ndoto unazoziota, ili iwe rahisi kwako kujua ndoto uliyoiota imetoka kwa Mungu ananisemesha, ama imetoka kwa shetani, kuna vitu ananiwekea, ama ndiyo maisha ninayoishi, ama ni hali ya kiroho ya eneo ninaloishi. Ndio maana umefundishwa hivyo kwanza, ili uanze kuzijua ndoto zako tutapoingia katika tafsiri. Leo baada ya hizi ishara nitafundisha kufasiri ndoto mbili tu. Leo nitafundisha kutafsiri ndoto mbili tu. Tukipata muda mwingine tutatafsiri ndoto zingine. Nataka nikufundishe katika mazingira hayo kidogo, kutafsiri ndoto mbili. Mazingira ya kiroho yanayoruhusu kutoa tafsiri ya maisha ya mtu hupita katika ndoto. Sasa unisikilize hapa. Leo nimesema nitafasiri ndoto chache, ndoto mbili tu. Na nataka niongee kwanza ndoto zinazohusu safari iliyobeba hatima ya maisha yako. Kwa kama unaandika, andika, kama unarekodi, rekodi. Hapa ni muhimu sana kujua. Nilikwambia itapata muda wa kuanza kufasiri kidogo kidogo ndoto katika somo. Ni muhimu sana. Ndoto inayohusu safari iliyobeba hatima ya maisha yako. Na ndoto hii ni ndoto ya kusafiri. Wako watu wanaotaga ndoto za kusafiri. Ndoto za kusafiri. Sijui kama nitaimaliza, lakini nitakusaidia. Kuna mtu anapanda gari anasafiri, ndege, treni, basi, baiskeli, pikipiki. Ndoto ya kusafiri. Akafika mahali akaachwa na gari, ama akaachwa na usafiri, ama akasafiri mbele akasimama kwenye kituo, akaipotea gari yake au chombo chake alichokuwa anatumia. Najaribu sasa kukusaidia kidogo, alafu mbele nitakupa kitu kingine. Mwisho nitazungumzia ndoto za kurudi nyumbani kijijini, ama kuvaa nguo za uniform mwanafunzi mtoto mdogo. Ni ndoto ambazo zimebeba hatima ya maisha yako sana. Naomba usikilize vizuri kwa makini, itakusaidia na namna gani uombe. Bwana Yesu asifiwe. Si vitu utavisikia, kwa hiyo kuwa makini sana, vitakusaidia unapopata nafasi ya kusikia. Shida kubwa ni kwamba watu wanapopata ndoto nyingi za namna hii wanazipuuza kabisa, na wengine hata wasipozipuuza wanatamani tu kupata tafsiri, alafu wanajikuta hawana kitu cha kufanya baada ya hizo ndoto. Katikati yenu hapa ni nani aliwahi kuota anasafiri ama kaachwa na usafiri, ama amepanda gari ama baiskeli ama ndege ama chombo chochote? Mpo? Nyanyua mikono, maana ukifanya hivi sikuoni. Kumbe mko wengi. Ni ndoto ina ujumbe mkubwa sana. Na wale wanaoota wako kijijini nyumbani wamevaa uniform, nguo za shule, kumbe ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanaoota wanafanya mtihani darasani kwenye chumba cha mtihani, pia ni wengi. Sasa unisikilize, ndoto itakusaidia. Utapata kidogo kidogo kugusagusa mahali. Mungu anaweza kukuletea ndoto inayohusu safari kabisa, na usijue kama ile ndoto imebeba hatima ya maisha yako kabisa, lakini kaja ni ndoto ya safari. Inawezekana kuna mtu alishakuotea, sio mpaka uote wewe, ama uliota ukujua. Si wote wanajua kama wanaota safari.
Ila atakwambia niliota niko na mtu fulani tunatembea njiani, nayo ni safari. Sasa inawezekana nimezungumza tu chombo ukaishia hapo. Kuna ile nimeota niko na fulani tunatembea, na tulikuwa tunaenda mahali lakini sikujua, ama lile eneo tulifika. Halo, unanielewa? Ndoto hiyo takwenda. Mungu anapoleta ndoto za safari kwa watu huwa analenga mambo yafuatayo. Mungu akileta ndoto ya safari kwenye maisha yako huwa analenga mambo yafuatayo. Ni muhimu sana kuyajua haya. Moja ni kuwajulisha mabadiliko yaliyoko mbele ya maisha yao. Ukiota ndoto inayohusu safari, ndani ya ile ndoto ya safari kuna vitu ambavyo Mungu anavileta kukujulisha. Kuna mambo fulani ambayo Mungu anakuwa ameyalenga. Moja ni kukujulisha mabadiliko yaliyo mbele ya maisha yako. Mbili, kukupa taarifa ili ujipange vizuri, ufanye maandalizi mapema juu ya mabadiliko yanayokuja mbele ya maisha yako. Sasa unaweza ukaota tu umesafiri au unatembea na mtu mmefika mahali fulani, alafu umeishia hapo. Tatu, ni Mungu kukujulisha changamoto zilizo mbele yako kupitia ile safari. Kukujulisha changamoto zilizo mbele yako. Ndio maana unasafiri, unatoka eneo moja kwenda eneo lingine. Hakuna safari isiyokuwa na changamoto. Hata ukitoka nyumbani kuja hapa, umepishana na magari, huenda ungegongwa, umepigwa na jua, umekutana na watu, si wote wamekuangalia vizuri. Kuna changamoto ndani yake ukiota ndoto ya safari. Nne, kukujulisha vitu au mambo yatakayo kukwamisha ili maisha yako yasiende kwenye kiwango alichokupangia. Mungu anafanya kazi ya kukujulisha vitu au mambo yatakayokwamisha maisha yako yasiende kwenye kiwango alichokupangia. Mungu ana aina ya kiwango alichokupangia ukiishi. Sasa kupitia safari kuna vitu ndani yake anakujulisha, ama kuna mambo anakujulisha ambayo yanaweza yakakwamisha maisha yako yasiende jinsi ambavyo yeye amekupangia uishi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nne. Tano, kukujulisha aina ya watu wanaotakiwa kukuvusha ama kukusaidia kwenye eneo. Kukujulisha ama kukutaarifu aina ya watu wanaotakiwa kukuvusha kwenye maisha yako. Hakuna mtu anafikia kwenye lengo bila kuwa na mtu atakayemvusha. Bwana Yesu asifiwe. Halo, unanielewa? Hizo ni tano. Pointi tano zishike. Mungu akikuletea ndoto inayohusu safari, haya ndiyo mambo ambayo huwa yako ndani. Safari huwa inahusisha mtu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, sio? Lakini hakuna safari isiyokuwa na mipango. Tunaelewana vizuri? Safari yoyote huwa inahusisha lengo la hiyo safari. Safari yoyote inahusisha maandalizi ya hiyo safari. Safari yoyote inahusisha aina ya usafiri utakaotumia, na safari yoyote inahusisha vitu vya kusafiri navyo. Nisikilize vizuri hapo. Mara mnaota tu mnasafiri au mnatembea mahali. Nisikilize, nasema safari yoyote ina lengo. Hakuna safari isiyokuwa na lengo. Halo, unanielewa? Hakuna safari isiyokuwa Na lengo. Ukiona unaota unasafiri ama unatembea na mtu mahali ama uko sehemu unaenda, ndani yake kuna lengo. Lakini pia maandalizi. Hakuna safari isiyokuwa na maandalizi, lazima mtu alijiandaa. Lakini katika ndoto unakurupuka unaenda. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu unajulishwa mle ndani. Lakini pia aina ya usafiri utakaotumia, ndio ile mnaota mna gari, mna ndege, mna vitu gani, mna baiskeli ama mna miguu. Lakini ndani ya safari kuna vitu lazima uende navyo. Huwezi kwenda safari una vitu vya kwenda navyo. Kitu cha muhimu kuzingatia unapoota ndoto za safari. Kitu cha muhimu unachotakiwa kuzingatia unapoota ndoto za safari, unatakiwa uwe makini sana. Unatakiwa uwe makini sana kufuatilia kila mazingira yaliyokuwepo kwenye hiyo ndoto. Unatakiwa kuwa makini sana unapoota ndoto ya safari, kufuatilia kila mazingira yaliyokuwa kwenye hiyo safari. Kwa sababu walio wengi anapoota anakuambia, mimi nimeona tu naenda na gari. Fuatilia kila mazingira ndani ya ile safari. Usipuuze, kwa sababu hakuna safari isiyokuwa na mazingira, lazima yapo. Tabia ya kupuuza puuza ndio inamfanya mtu asifuatilie vitu vya namna hii. Fuatilia kila mazingira yaliyokuwepo bila kuacha mazingira yoyote. Kwa hiyo kama mfano, kama ulitakiwa kusafiri, ni lazima ufuatilie kwa karibu sana ni vitu gani unatakiwa kwenda navyo, umejiandaaje, ni vitu vya muhimu. Sasa katika ndoto ni lazima ufuatilie kwa ukaribu sana ni sababu gani au ni kitu gani kilikukwamisha usisafiri kwenye ile ndoto. Ulikuwa umeshafika station au stendi ukashangaa usafiri. Lazima ufuatilie kama ni gari imekuacha ama ulipotea eneo. Hizo ndizo pointi za muhimu zinazohusu hiyo ndoto, maana hizo ndizo zitakazokupa picha ya ndoto yako inamaanisha nini. Unapotaka kusafiri, na hizi ndoto zinazozungumzia kusafiri, usije ukafikiri mazingira ya wakati huo kwamba mbona katika ndoto mimi sijapanga kusafiri, lakini leo mimi nimeota nasafiri. Ile ndoto haizungumzii safari ya kwenda kijijini. Hiyo ndoto inazungumza maisha yako. Maisha ya mtu yako safarini. Ndio maana unaimaliza siku ya leo, unaenda kesho, unasafiri. Sio kama unanielewa ninachozungumza. Mtu anasafiri, ndio maana unatoka utoto unakuja mpaka uzee. Unasafiri. Usije ukaota ndoto ya kusafiri ukasema mbona mimi sijapanga kusafiri, sikuwa na ratiba ya kusafiri, lakini nimeota nasafiri, naona nitasafiri karibuni. Hiyo ndoto haimaanishi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Japo na safari za kawaida unaweza ukaota, inategemea. Tunaelewana vizuri eh? Sasa hapa lazima uelewe. Sasa hapa nataka nikupe mwongozo wa kutafsiri ujumbe ulio ndani ya ndoto. Utakapoota ndoto za namna hii, nataka nikupe tafsiri. Kwa mfano, kuota ndoto kwa ulitakiwa kusafiri siku fulani na ulikuwa na tiketi mkononi, lakini ulichelewa siku hiyo safari kwa sababu ya kupitiwa na usingizi na ukaachwa na safari. Kuna ndoto za namna hiyo. Ujumbe huu maana yake Mungu anakusemesha kwamba kuna kiwango ambacho amekikusudia katika maisha yako kiende kwa wakati huo. Yaani muda umefika wa wewe kutoka kwenye kiwango ulichopo kimaisha, lakini wewe umelala kimaandalizi, yani kiroho. Ukikutana na ndoto ya aina hii, maana yake Mungu anakusemesha kwamba kiwango alichokikusudia ukiishi wewe haukiishi, Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho, kiroho umelala, umezubaa. Kwa hiyo hauishi kwenye kiwango alichokikusudia. Halo, unanielewa? Mtu unalala unaota, ulitakiwa kusafiri na tiketi unayo, lakini umefika mahali umechelewa. Maana yake Mungu anakusemesha kwamba kiwango ambacho amekikusudia katika maisha yako uwe nacho kwa wakati huo kimeshafika, lakini wewe ukiishi ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho umelala. Kwa hiyo huoni matokeo, japo wakati wa kuinulia umeshafika. Hiyo ndoto inamaanisha mtu ameshafika kiwango cha kuinuliwa, lakini amelala kiroho. Na najua hao watu mpo hapa, sio? Na tiketi anayo anaachwa. Shangaa usafiri umejiondokea. Maanake umeshafikia kiwango cha kufanikiwa cha kusudi la Mungu, lakini utoto wa kiroho, kulala kiroho kumekufanya usiishi yale aliyoyakusudia Mungu kwako. Inawezekana fikra zako bado zimelala. Kuna wakati mwingine fikra za mtu zimelala. Tiketi mkononi maana yake ni kwamba mazingira ya wewe kusafiri yapo. Tiketi inakupa kibali cha kusafiri na kuingia kwenye chombo cha kusafiri kihalali kabisa. Tiketi ndio inakupa uhalali wa kuingia kwenye chombo kihalali kabisa. Kwa hiyo mazingira ya kusafiri yako tayari, lakini huwezi kusafiri. Maanake fikra zako zimelala. Kwa hiyo Mungu anapokupa ndoto ya namna hii, maana yake anaona una kila sababu ya wewe kuondoka katika level ulionayo, yaani kiuchumi, kihuduma, kifamilia. Umeshafika kwenye level ya kuondoka kwenye hiyo level ulionayo, yaani umeshafika kiwango cha kuondoka hapo, lakini changamoto ni fikra zako zimelala. Halo, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikutana na kitu cha namna hii, mtu aliyeota ndoto ya namna hii, nini kifanyike kwake? Sikilize vizuri. Unamsaidiaje ama utaombaje uliyeota ndoto ya namna hii? Ukikutana na ndoto ya namna hii, anza kumuomba Mungu ili akuonyeshe eneo husika la maisha yako. Walio wengi hawaombi haya maombi. Omba Mungu ili akuonyeshe eneo husika la maisha yako ambalo anataka yeye uwepo. Ama muombe Mungu akuonyeshe kiwango cha maisha ambacho anataka wewe ukiishi. Inawezekana ni kiuchumi. Maana inawezekana ile ndoto inazungumzia uchumi. Inawezekana ile ndoto inazungumzia familia. Inawezekana ile ndoto inazungumzia huduma. Sasa unatakiwa uende mbele za Mungu, muombe Mungu akuonyeshe eneo ambalo unatakiwa uwepo kwa ajili ya kiwango cha maisha alichokikusudia kwako. Kwa sababu eneo pia linaweza likazuia Mungu asikuinue. Ndio maana anakuonyesha kutoka eneo kwenda eneo lingine. Unaona ukisafiri, kumbe anataka eneo lilopo wewe uame, uondoke. Sasa na wewe ni mbishi, unabaki kusema nimeota na safiri. Na Mungu anataka utoke ulipokuwa uende sehemu nyingine. Yawezekana ni hivyo. Sasa ni lazima muombe Mungu akujulishe. Mungu anaweza akakwambia, bwana, huyu rafiki yako hafai. Ukaota unasafiri. Kumbe Mungu anakuambia lazima utoke kwake uende kwa mtu mwingine. Na wewe tupo umemng'ang'ania shoga yako tena unamsimulia leo nimeota nasafiri. Kumbe Mungu alikuwa anakuambia muache rafiki yako. Mwache huyu shoga yako, ndio sababu ya mimi kutokukupa. Kuna kiwango cha maisha natakiwa nikupe, lakini rafiki yako ni kizuizi. Alo, unanielewa? Na wewe shoga yako ndio unampenda kupita maelezo. Sasa unafanyaje? Na huyo huyo unaanza kumpa siri ya ndoto uliyoiota. Kumbe ndio Mungu alikuwa anakuambia kwenye ndoto ama kwake. Kuama ni kusafiri.
Mnanielewa ninachosema? Kuna wakati mwingine Mungu ili akutenganishe na rafiki, hakwambii tengana na huyu, anatumia ndoto ya kusafiri. Unaelewa? Kwamba kiwango nilichokikusudia cha maisha kwako kimeshafika, yani umeshafikia level ya mimi kukuinua, lakini changamoto ulionayo ni huyu uliye naye sasa, ondoka kwake ili ukutane na mimi. Kuna wakati mwingine ili Mungu akubariki ni lazima akuondolee watu hata kama unawapenda. Ila japo sisi ni ngumu kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndoto za namna hii Mungu anaweza kaleta safari. Safari ni hali ya mtu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kutoka mazingira haya kwenda kwenye mazingira haya. Tunaelewana? Hapo sijaenda kwenye ndoto za kuzurura vijijini, maana hizo zipo. Mtu anakula mtaa, anaamka asubuhi, ukimwambia atembee kwa staili ile hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kujua eneo husika baada ya kumwomba Mungu, kaa kwenye maombi ili Mungu akuongoze namna ya kuvuka kwenye hiyo hatua. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Unapokwenda mbele za Mungu kamuomba, Mungu wangu naomba unisaidie nijue kiwango cha maisha ulichokikusudia kwangu. Nimekwambia ukiota ndoto ya namna hii unaenda mbele za Mungu kumuomba Mungu akusaidie kujua kiwango cha maisha alichokikusudia kwa wakati huo. Kwamba wakati huu Mungu umeniletea ndoto, ni kiwango gani cha maisha umekikusudia kwangu na nikae eneo gani ambalo wewe utakutana na mimi. Ndio maana nikakutajia Zaburi ya 32:8 inasema hivi. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri na jicho langu likikutazama. Maana yake sasa ukishaota ndoto ya namna hii, unamuomba Mungu akuonyeshe eneo, site. Kwamba Mungu nionyeshe eneo ambalo umelikusudia mimi niwekeze. Eneo ambalo umelikusudia mimi niishi. Eneo ambalo umelikusudia useme na mimi katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya hapo, usisahau kuombea fikra zako ili ziendane na mabadiliko yanayoenda kutokea kwenye maisha yako. Unapokuwa umemwomba Mungu akusaidie kukuonyesha site ama aina ya maeneo na aina ya baraka, kinachofuata ombea fikra zako. Watu wengi hawaombei fikra zao, kwa hiyo fikra zinashindwa kubadilika. Mungu anaweza akakusemesha lakini mawazo yako hayabadiliki, ni yale yale. Halo, tunaelewana? Mungu amekusemesha, anataka kubadili maisha yako, kwamba umefika level ya wewe kupokea baraka zake, umefika kwenye level ya kuinuliwa na yeye. Sasa kama hujui hiyo ndoto, unaanza kuomba Mungu akusaidie kukuonyesha eneo na site na marafiki wa kuwa nao. Lakini usifikiri ni lazima uende pia uombee ufahamu wako, ombea fikra zako, kwa sababu fikra zinaweza zikakataa kupokea badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Fikra zako zinaweza zikagoma kupokea badiliko. Fikra, ombea sana fikra zako. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Unapoomba Mungu katika badiliko alilolikusudia, ombea pia fikra zako zipokee badiliko. Sababu wakati mwingine fikra zetu zinagoma kubadilika, na wakati huo tunataka Mungu atubadilishe, lakini fikra zinagoma. Ndio maana unamkuta mtu ni yule yule, habadiliki. Habadiliki. Yaani hata ukisemaje habadiliki, fikra zimekwama na hakuna aliyewahi kuombea fikra. Unajua kuna vitu vingine tunavipuuza na ndio vimebeba maisha. Ombea fikra zako. Kwa sababu inawezekana umeng'ang'ana na biashara ile ile, Mungu alishakusemesha siku nyingi, lakini umeng'ang'ana. Kwa nini? Fikra zimebana. Sasa nikiacha nitafanya nini? Sioni cha kufanya mimi. Fikra zimebanwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nafika mahali mpaka unaogopa kuanzisha biashara nyingine, maana unadhani sasa nitafanyaje? Mimi nimeizoea na haina chochote. Hata ukisema nianzishe biashara yangu sasa nitawezaje? Maana hata uwezo wa kusimama huna. Fikra zimekamatwa. Katika kitabu cha Korinto wa kwanza ile sura ya 13 mstari ule wa 11 unaweza kusoma, angalia kitu cha ajabu hapa. Anasema, nalipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nalipokuwa mtu mzima nimeabatilisha mambo ya kitoto. Kuombea fikra. Vinginevyo unaweza ukabaki hivyo hivyo na akili zimebanwa za kitoto. Hubadiliki kwenye lile wazo. Una wazo lile lile tu. Kila ukiamka we kazi unaona ni ile ile tu. Utazeeka nayo ndo ile ile tu. Ndio maana mnaona watu wengine anazeeka, akipata pension hajui cha kufanya, mzee anafilisika, anawaza kuajiriwa, anaenda kuomba tena kampuni ya ulinzi, anakaa nje na kirungu. Bwana Yesu asifiwe. Ombea sana fikra zako zibadilike. Unapopata ndoto ya namna hii inayoambatana na badiliko la kimaisha, ombea pia fikra zako, kwa sababu fikra zako zinaweza zikagoma kubadilika. Utajikuta hata kila alichokikusudia Mungu kwako hakifanyiki. Unapata pesa, Mungu anatengeneza mlango wa fedha unakuja kwako, alafu biashara ile huwa haikutoi kiukweli, unachukua tena ile hela unaidumbukiza mule du. Fikra bado zimebanwa. Mimi nimeizoea, sasa nitafanyaje? Naenda tu kuchukua mzigo niongezee. Na kwa kweli biashara haikutoi, imekufanya uwe na madeni, haikusogezi zaidi, ni kula na kulala na kodi yenyewe mbinde. Na Bwana aliyesema utatoka utukufu kwenda utukufu, uendi, uko pale pale. Fikra zako zimefungwa. Ombea fikra zako. Inawezekana zimebanwa katika huduma, unatamani ungekuwa mwimbaji, umehudumu, umefika mahali fulani, lakini wapi? Unafikiria hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ndoto ya aina hii. Mtu anayeota ndoto ya namna hii ni lazima amuombe Mungu amuonyeshe site, eneo, aina ya watu, lakini uombee fikra zako, kwa sababu baraka za Mungu zinaweza zikaja alafu zikakuta mawazo yako hayajabadilika, ni yale yale, ukajikuta tena unarudi kwenye shida, ukabaki kukumbuka kile ulichowahi kupata. Nilikuwaga na hela mimi, haya ziko wapi? Kipindi cha nyuma mimi nilikuwaga vizuri, haya ziko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakusaidia tu kuzungumza habari ya ndoto hapa. Mnaelewa? Lakini wale mnaotaka safari mnaelewa? Ni muhimu sana kuomba msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati mwingine kuna vitu vinatokea. Kitu muhimu unachotakiwa kukiangalia katika ndoto ni kwamba kwa namna ya kawaida unaweza ukapata mwaliko katika ndoto, ukaota tu unasafiri, kumbe ni mwaliko umepewa. Mungu anakualika kwenda eneo fulani ili akukutanishe na watu fulani katika ndoto. Na kwa kweli ukaenda lile eneo na wale watu kuwajua kabisa, ukuwajua. Ukashangaa wale watu wanakwambia fanya hivi, fanya hivi, lakini ukaomba watu unawashangaa. Au kaenda kwenye lile eneo ukabaki kushangaa wale watu wanachofanya, wewe unawashangaa, wao wako busy na mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ikakupa shida hata ukitoka ndotoni. Nimeota nimekwenda mahali lakini wale watu sikuwaelewa. Sikuwaelewa kabisa. Kuna mtu mmoja akaniambia sijui fanye hivi, sijui fanye hivi, sijui fanye. Mimi hata sikuelewa. Haleluya. Au nikafika Mahali nikakuta watu mara wanakula, ni sherehe kubwa, imeandaliwa karamu nzito hapo, watu wanakula nyama, na nyama katika ndoto ni mbaya. Nami nikapewa nikala. Unajua mishikaki ya ndotoni mitamu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mshikaki wa ndotoni mbaya. Kila mshikaki wa ndotoni mtamu. Mzee Luis anakumbuka enzi za nyuma, tumsemi yule dada Samarem. Si wakumbuka? Hapa. Tena hapa alipokaa huyu binti hapa. Yule dada aliota anakula nyama. Kaenda mahali na rafiki yake, alafu shoga yake akamwambia kuna nyama nzuri kweli. Akaanza kuzila zile nyama, alibugia nyama kweli, ni tamu kweli kweli. Unajua nyama za ndotoni tamu, hakuna mshikaki mbaya ndotoni. Sasa akaa anakula, akala nyama nyingi sana. Asubuhi akaamka amevimbewa sana. Alipokuja kwenye maombi, tulikuwa na kipindi hapa, Mzee Luis nafikiri unakumbuka. Watu walizoa koleo mbili za nyama mbichi hapa na hazijasagika hapa kwenye maombi hapa, baada ya maombi. Hayo kwa sababu ndoto haisemi uongo. Na mimi nikamfundisha kuwa makini, kwa sababu kama ni agano limeimarishwa, mbele yako kuna mauti. Sasa tutashindana kupambana na hii mauti. Tulishindana kadri ya uwezo wetu, kwa sababu alikuwa mlemavu na akaweza kutembea akawa mzima kabisa. Wewe unakumbuka Mzee Rusi alikuwa mlemavu yule. Alipata ulemavu lakini alikuwa mzima akaja kupata ulemavu. Ni kisa ulemavu ulitokea wapi? Kwenye ndoto. Kalala, amka, kaota ndoto ya ulemavu. Lakini baada ya hapo aliwahi kupata mimba kabla ndoa, ananijua kwanza, ndoa amelemaa lakini anatumba na ni mjamzito. Kuja kwenye maombi, nikaona hii si mimba ya kawaida. Tukapiga maombi kweli kweli, akasukuma mtoto mbele ya kaka zake, watu wanashika vichwa, akajifungua mdoli kwenye maombi. Sisi hatutangazi, tushafanya vitu vingi sana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndoto za namna hii unaweza ukaota umesafiri, nisizungumze sana hilo. Lakini ukaenda mahali ukashangaa kuna sherehe na umekula vyakula. Na wewe ukatoka huko unasema wale siwaelewi, lakini nimepewa mpaka sahani, kwa kweli nimekula. Warokoro wa sasa hivi wajanja watakwambia sikula, hata nilipoamka nimekemea. Wanatafuta namna ya kudefine, yani kujitetea. Kwa kweli nilifika kweli mtumishi, ile ndoto nimeiona na vyakula vikaletwa, lakini sikula. Wakati kala kweli, ila anaogopa kusema ukweli kwamba umseme ni mdhaifu wa imani. Hapana. Nimekwambia hivi, huo umeokoka hujaokoka, mtumishi si mtumishi, ndoto ya shetani utaota tu. Maana watu wengi wafikiri tukishakuwa hivi basi huwezi kuota. Unaota. Tunapata neema tu ya msaada wa Yesu, tukiamka tunajua mazingira, tunaanza kupambana kulingana na mazingira tuliyoota. Bwana Yesu asifiwe. Lakini warokole wale watakwambia nimefika, kulikuwa na vyakula vingi na nyama. Tena nikamuona na shoga yangu ananiambia kula, kula, lakini sikula mimi, nikakemea. Sasa huwezi kusaidiwa tena kwa sababu kuelewa mazingira na message yake ilimaanisha nini. Maandiko yanasema ukificha jambo hupati rehema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ziko ndoto za shetani kama nilivyokuambia, ndoto ya namna hii lakini ni ya shetani, na mwisho wa siku yenyewe inakoishia lazima itaenda kukufungamanisha na agano. Katika ndoto ya safari, ndoto ya safari, wewe uko Zanzibar ukaota umeweza kusafiri, umefika mpaka kijijini. Hiyo ndoto sio ya Mungu, chanzo chake sio Mungu. Ndoto ya Mungu ni ile mtu anasafiri ama ameshindwa kusafiri, amekosa usafiri, umemwacha, ameshtuka, ameachwa usafiri. Maana yake umeshafikia level ya wewe kuinuliwa, lakini fikra zako zimelala. Ombea fikra zako zifunguke.
Ni Mungu anakupa taarifa kwamba fikra zako zimelala. Lakini ndoto ya kuota umefika mahali ni stendi au pahali popote unasafiri, halafu ukafika lile eneo ukaibiwa, aidha ni mkoba, ukaibiwa kitu chochote, ama ukapotea ukasahau hata chombo ulichotakiwa kusafiri. Hiyo sasa si ya Mungu, ni ya shetani. Maana yake katika ulimwengu wa roho, kiwango alichokikusudia Mungu kiishi kimeshaibiwa, hauna tena, wewe unajiendea tu. Umeshafika kwenye level ambayo huwezi kuona nuru tena, umekwama. Umeelewa nilichosema? Sijui kama hiyo ndoto imekuingia. Maana wakati mwingine amrekodi ndio vitu ambavyo kesho unakuja kushangaa. Na nimefundisha leo, kuna mtu leo ataota hiyo ndoto. Oho. Unaota ndoto alafu umekwenda unasafiri, una begi lako ama una kitu chako, umefika sehemu ya kusafiria, pengine ni stendi ama njiani ama popote, alafu ukashangaa umeibiwa ndotoni, aidha mkoba ama simu. Tumeona watu wengi wakitushuhudia juu ya jambo hili. Ama umepotea, chombo ulichotakiwa kusafiri nacho umekisahau, ama umepotea njia, ukumbuki tena. Taarifa ya ile ndoto unajulishwa kwenye ile ndoto ni shetani. Maana yake maisha yako alishaiba siku nyingi, hujui unalolifanya, hujui namna ya kwenda, upo upo. Kama ni huduma ulishaibiwa, kama ni familia hutakuwa nayo, shanyang'anywa. Kama ni uchumi hutakaa ufanikiwe. Ndio maana ile ndoto. Lakini ndoto ya Mungu ni ile unafika usafiri unakuacha na unakuta chombo kimeondoka, ama unakiona ni hicho, unabaki unasikitika, alafu unashtuka ndotoni. Mungu anataka kusaidia kwamba umeshafikia wakati wa kubadilika. Sasa kinachohitajika, muombe yeye akuonyeshe eneo na maombea fikra zako. Lakini ndoto ya namna hii ya kuibiwa ni mbaya. Na najua hapa kuna watu waisha wote wanaibiwa wakati wa safari. Si mnajua wasafiri wengi wanaibiwaga eh? Hata kwa mazingira mwilini. Ni vitu lazima uvielewe vikusaidie. Kwa sababu unachotakiwa kujua kwenye ndoto ya kusafiri, haiwezekani uwe unaambiwa unaondoka lini kama hujafikia wakati wa kusafiri. Maana yake Mungu hawezi kukusafirisha kama hujafikia wakati wa kusafiri. Katika ulimwengu wa roho Mungu ameshakwambia ni kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Mungu ameshakufikisha level ya maisha kubadilika, lakini fikra zako zimebanwa, hutaki kuelewa. Aya, ndoto nyingine ya kusafiri, nitaziacha hizi ndoto, sitazimaliza. Kuota ndoto umeshindwa kusafiri, au umechelewa safari, au umecheleweshwa na mtu fulani, akaja tu akaanza kukupigisha stori ukakuta umechelewa kusafiri. Wanatokeaga kwenye ndoto, anakuzubaisha tu hivyo. Ndoto ya aina hii pia ni njia mojawapo ambayo Mungu anakuwa anamjulisha mtu, lakini mtu haelewi kwamba Mungu amelenga kitu gani kwenye maisha yake. Ndoto hii Mungu anamsemesha mtu huyu kuwa mwangalifu na mazingira unayoyaishi, yanaweza kusababisha wewe usiishi kusudi la Mungu, ama aina ya watu ulionao. Kuwa mwangalifu. Ukiota ndoto ya namna hii, umechelewa safari, umeshindwa kusafiri, aidha umecheleweshwa na mtu ama lakini mazingira tu yametokea, hujasafiri, huna tiketi, umechelewa usafiri. Ujumbe huu ukiupata ni kwamba Mungu anakuambia kuwa mwangalifu Na mazingira unayoyaishi ama mazingira ya marafiki zako wanasababisha Mungu asikuinue. Oho, nakwambia hivi, hata kama ni ATM yako, kuwa mwangalifu. Si mnaelewa anachozungumza? Kizungumza ATM akina dada wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Amina zimekuwa ndogo kwa dada. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwangalifu na mazingira ya aina ya watu ulionao. Ni Mungu anakuja kukwambia kuwa mwangalifu. Unajua Mungu kwa kawaida haji kukulazimisha ufanye jambo. Anakupa taarifa mazingira ya kifamilia ama watu ulionao, kuwa mwangalifu sana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia ilituelekeza hata kupitia Ibrahim. Mungu alipomwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi ya baba zako uende katika nchi nikupayo, sio? Maandiko yanasema Ibrahim akatoka na Lutu. Sasa fuatilia kilichomkuta Ibrahim, njaa njiani. Kasome katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza uende mpaka mstari wa 10. Wakati anatoka hakuwa mwangalifu, njaa ikaja ikamfanya aende mpaka Misri. Kwenda Misri kadanganya, akamkana mke wake dada yake, kasema na uongo. Na Mungu aliposhuka kumtetea Ibrahim alimtetea Sara. Kasome vizuri Biblia. Kuwa mwangalifu na aina ya watu ulionao. Ndoto ya namna hiyo ikiotwa ya wewe kusafiri, Ibrahim anaambia safiri, toka. Maana kutoka ni kusafiri. Kuwa mwangalifu na watu ulionao, uliojizungushia, ambao wanajua maisha yako na washirikisha kazi zako na maisha yako. Wanaweza wakawa sababu ya Mungu kutokukuinua na wakati wa kuinuliwa umeshafika. Hata kama unawapenda, ukiota ndoto ya namna hiyo, anza kuwaepuka. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumwomba Mungu akuchagulie aina ya watu wa kuwa nao. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim angeendelea kung'ang'ania kukaa na wale watu. Ibrahim angeendelea kung'ang'ania kukaa na Lutu. Kasome vizuri Biblia, Mungu asingejifunua. Mungu asingejifunua. Maana yeye aliendelea kusafiri nao, matatizo yanatokea, haelewi, nchi aliyoambiwa haioni, makosa ameshafanya, anang'ang'ania tu, amewang'ang'ania tu, amewang'ang'ania tu. Naomba unielewe na kufundisha kitu kikubwa kitakusaidia kesho. Mpaka alipoamua kuacha nao, Mungu akaleta kisa, sababu ya ugomvi, ili watu hao waachane, Mungu aweze kujifunua kwa Ibrahim. Sasa Mungu anaweza akaleta ugomvi kwa mtu wewe unayempenda, kumbe ni Mungu anataka safari ishie hapo ili ajifunue kwako. Aro, unanielewa? Na umeng'ang'ana tu. Mimi siwezi kugombana na shoga yangu, maana sioni hata kosa langu. Kisa nini shoga yangu? Moyo una tweet, sio? Bwana Yesu asifiwe. Si kila ugomvi ni mbaya, kuna ugomvi mwingine una manufaa kwa ajili ya Mungu. Aro, unanielewa? Kuna vitu vingine Mungu anavitengeneza viwanyanyue. Ndio. Kila ugomvi unatakiwa utafutiwe njia. Lakini kuna vitu vingine ni vya kiagano tu, Mungu anavitengeneza ili ajifunue. Sasa wewe unabaki tu umeng'ang'ana, mimi huyu rafiki yangu hawezi kuniacha kabisa. Huyu mimi aniache. Shauri yako. Ili Mungu ajifunue ni lazima atengeneze mazingira. Na mnajua Lutu alikuwa mpwa wa Ibrahim. Maandiko yanatuambia Mungu hakujifunua mpaka alipotengana na Lutu. Katika Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14. Maandiko yanatuambia hivi: Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako sasa. Inua sasa macho yako katazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na kusini na mashariki na magharibi, maana nchi hii yote ulionayo nitakupa wewe. Kuna aina ya watu mwashikilia, Mungu hatajifunua. Ukiota ndoto za namna hii, umecheleweshwa safari ama umechelewa safari, ujue, angalia aina ya watu wanaokuzunguka.
Mungu anakuambia saa ya kukuinua imefika. Sasa nataka hawa watu ukae nao kando. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usije ukaumia mtu anapoondoka kwenye maisha yako. Usiumie sana. Inawezekana Mungu ameandaa mtu mwingine wa kukufikisha mahali fulani ambaye atakufanya uheshimike na yule mtu akuonee wivu na maumivu aumie. Maana unaweza ukawa unaumia wewe leo, lakini kesho ataumia yeye. Unanielewa? Lakini walio wengi mtu akitoka kwenye maisha yake analalamika, anasononeka, anataka kujiua. Mungu amekusaidia kukuondolea ile mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ukiongea naingia nakimbia. Kama mtumishi hujui tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu kama anakupenda ni lazima atamuondoa huyu, ataleta kilicho bora zaidi. Sasa wewe hutaki hicho kiondoke, kilicho bora utakipata lini? Sasa ukiota ndoto za namna hii, Mungu anajaribu kukusaidia. Mungu anataka kutengenezea heshima, maana anajua ungeng'ang'ana na kitu hiki, mwisho wa siku usingeona kusudi lake. Sasa anataka kitu hicho kiondoke ili ufikie level ya maisha anayotaka kwako, ufikie lile lengo la kusudi. Na watu waliokuona mjinga mjinga kesho wakusalimie. Halo, unanielewa? Ukiota ndoto ya namna hii, ndio maana unaweza kuona maisha yanakuwa chini kwa sababu ya mazingira ya watu ulionao. Amina. Amina. Ni vitu unatakiwa uvielewe. Kwa sababu hata Mtume Paulo, Mungu alimtenga Mtume Paulo muda wa miaka 3 ili asiwe karibu na mitume waliomtangulia katika huduma. Kasome vizuri Biblia. Mungu alimtenga Mtume Paulo na mitume waliomtangulia kina Petro kwa muda wa miaka 3 ili asiwe karibu nao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alijua Paulo akikaa na wale mitume, lile kusudi la Mungu kumfanya Paulo kuwa mtume mwenye maarifa na kusudi kubwa halitatimia. Maana atakaa chini ya kina Petro. Na ukumbuke kina Petro hakuwa na elimu ya dunia, lakini Paulo alikuwa msomi mkubwa. Mama ndiko anasema alikuwa Farisayo, mwana wa Farisayo. Kwa namna ya kawaida tunasema ni profesa. Na ndio maana alienda kumfuata Sodoma ili asiangamie kule. Lakini Mungu anataka uachane nao. Hiyo ni kazi ngumu najua. Ndio maana nikakwambia lazima kuombea nini? Fikra zako zibadilike. Na siku ile niliwapa msingi na angalizo, nikakwambia maisha yanaweza kubadilika kwako kama utaamua kubadilika kwanza. Nilikwambia siku ile, nikakwambia kitendo cha kusubiri wewe watu wengine wabadilike kitakufanya uishi kwa huzuni maisha yako yote. Wewe unaombea mtu tu abadilike, abadilike, abadilike. Unasukuma maombi mpaka sadaka unatoa, abadilika, abadilike. Badilika wewe, atakufuata kwa sababu umebadilika. Mpaka sadaka unabeba unapanda, naomba Mungu badilisha mtu huyu katika jina la Yesu. Unavunja mizimu yote na kwao mpaka unajivunja wewe. Achana naye. Nenda mbele za Mungu, badilika wewe, muombe akutengeneze, akuinue. Yule mtu atakuja kumheshimu Mungu aliyeko ndani yako. Kwa sababu kuna wengine hawabadiliki mpaka waone wewe umebadilika. Sasa wewe kila siku tu unaomba, unaomba, jitu gumu kama jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu lazima uvielewe vikusaidie kukufikisha mahali fulani. Na ndio maana nikakwambia kuna wengi ndio wafika mahali unasema mimi ni wa kiroho sana. Ndio nataka nikwambie tuko mwilini. Sisi hatujafa. Maana walokole wengi ukiwakuta anajifanya wa kiroho sana. Hapana, tuko mwilini. Na Bwana anataka tubarikiwe hapa na kisha tuende kwake tukiwa tumebarikiwa duniani. Haiwezekani tu basi unasema nivipate nisipate poa tu. Hakuna poa, lazima upate duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitendo cha kukaa tu kwa unyonge, Mungu hataki mambo hayo. Ndio maana Yesu alikufa katika mazingira ya kimaskini ili wewe upate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine ukiwashuhudia watu Mtihani. Amina. Kuwashuhudia wengine wanaona mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Wisi huyu anajua. Wakati mimi nakutana naye nilikuwa nikitumia gari ya George, si unaikumbuka? Nissan X-Ray. Ndio alikuwa ananisaidia nayo, tukienda huku tunarudi, suruali yake imekuwa sketi. Mapepo yamemchania huko, machui wapi, tukirudi George anatia huruma, maana alikuwa anajikusanya hivi, anapanda tu gari. Ingia kwenye gari tunaenda. Mzee Ruisi anajua. Mpaka watu wakakaa kikao kao, Mzee Ruisi hao anapanga mtumishi, jamani hata twende mahali tumkopea ST. Mungu akasema hapana, mimi nitampa aendeshe ama hilo hapo. Ila Mzee Ruisi wanajua. Najaribu kukupa ushuhuda kwamba Mungu anaweza kafanya jambo kwako hata wewe mwenyewe ukabaki unashangaa, lakini lazima uamue na wewe kubadilisha fikra zako. Mungu anataka akunyanyue ili wengine wale wakuheshimu na wengine watabadilika kwa sababu hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikupa akupi kilichochoka. Haleluya. Huyo ndiye Mungu tunayemsema. Maana yake vya mwilini tuvipate na vya rohoni tupate. Kwani wao wanatuzidi nini wakati sisi tunaye Kristo aliye hai? Ndiye ana kila kitu. Ndani yake kuna vyote. Mungu anataka kubariki 10,000 yako hiyo kutoka 10,000 mpaka ziwe milioni 20. Hiyo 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 hiyo. Usije ukasema ni ndogo, sio ndogo, ni kubwa. Au kibaki usema ndogo, Mungu hana kitu kidogo. Hicho unachokidharau hicho, shilingi 1000 unaoidharau, Mungu anataka hiyo hiyo ajitukuzwe ndani ya 1000. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo, Mungu alimtenga kwa muda wa miaka 3 ili asiwe karibu na mitume waliomtangulia katika huduma, ili wasije wakamvuruga katika wito wake, na akajikuta anaishi maisha ya kuiga. Kuna vitu ambavyo Mungu atakusemesha kwenye ndoto ya safari. Mungu anataka uondoke kwenye maisha ya watu ulionao. Maana yake inawezekana unaishi maisha ya kuiga, si yako, ni ya kuiga. Sasa Mungu anataka utoke kwenye hao watu hao, uondoke ili uyaishi maisha yako halisi, akuinue. Kwa sababu Mungu anajua ukikaa nao ni ngumu kujiepusha na maisha ya kuiga. Ukikaa nao utaiga maisha yao tu. Utajikuta kusema mmekuwa na lugha moja, kutembea lugha moja, kula kisinia mko pamoja, sio? Bwana Yesu asifiwe. Mbona tumeangaliana hivi? Mnaendaga sana eh? Si kibaya, mimi nimezungumza tu. Lakini mmekuwa na tabia fulani inayofanana. Mmeshaambukizana ina tabia fulani. Sasa Mungu anataka kitu chake kitokee kwako. Sasa lazima Mungu atakutenga tu ili cha kwako kisifanane na cha hawa. Tumeelewana vizuri eh? Ili ni eneo natamani ulielewe. Biblia iko wazi kabisa juu yako. Lakini kitu ambacho unatakiwa kuzingatia, Mtume Paulo nimekwambia ilibidi atengwe. Ukisoma Biblia alisaidiwa katika Wagalatia 1 mstari wa 13 hadi 18. Ukisoma hapo utaona. Kwa hiyo ndoto za namna hiyo zikija zinakusaidia kujitenga. Kwa nini? Kwa sababu aliwekwa peke yake ili iwe rahisi kusikia sauti ya Mungu, aweze kupokea maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alimtenga Paulo, pamoja na kwamba wale walikuwa ni watu waliookoka na pia ni watumishi wa Mungu, lakini Mungu alimtenga Paulo. Saa zingine unaweza ukakaa kwenye kwaya, kumbe Mungu anataka uimbe huduma yako binafsi. Wewe umeng'ang'ania watu tu kwenye kwaya, mnaburuzana tu. Gidididi. Mungu anataka akutumie wewe. Sasa na wewe umeburuzana tu na kwaya, na mule kuna mambo mengi. Nataka nikwambie patano lenu, sikiliza, niwahi kukwambia, pengine mmepatana kwaya kufunga na kuomba, mwenzenu kala amewafanya wote mfungue, akasharibu agano.
Ni lazima umuulize Mungu, hivi ni kweli? Unapoota ndoto ya namna hiyo, Mungu anataka pengine ainue kipawa chako cha uimbaji. Kuna vitu anataka aweke ndani yako viwafikie wengi. Lakini wewe kila siku tu unang'ang'ana na kwaya. Unang'ang'ana na kwaya. Na ukishangaa haiendi sana, iko pale. Inafika mahali inadumaa. Ikifika mahali ni wazoefu. Baada ya hapo wote wajuaji. Basi hakuna huduma tena. Ukiona wanaimba, dunia tupu imekaa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu lazima uvielewe, ndio maana ni ngumu. Mungu alimtenga Paulo, sio kwamba wale wengine walikuwa hawajaokoka, lakini Mungu alitaka Paulo apokee maelekezo yake binafsi, atembee naye binafsi. Wakija kukutana, Paulo ana kitu cha tofauti na wao. Manake mnakuja kukutana, mimi sijaacha, lakini tuna kitu cha tofauti. Mungu ananitumia binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Tuelewana eh? Hizi ndoto za namna hii, hizi ndoto ni nyingi, bahati mbaya muda mchache. Nyingine, kuota ndoto upo safarini na dereva, na dereva wa hiyo gari ni kiongozi wako wa kiroho. Alafu wakapotea njia na dereva na kiongozi wao wa kiroho, ama wamepata ajali. Mnakumbuka nilichowaambia jana hapa? Nikamwambia ukitaka kulijua kanisa, ukiona tabia za washirika ujue ndivyo baba yao alivyo. Ili upate picha nzuri ya kanisa, angalia waumini, tabia zao zinaakisi baba alivyo, kwa sababu mkono wa baba ndio uko kwa watoto wake. Ndio maana jana nikakwambia kuombea mikono. Hii ni ndoto mtu anaota, wako safarini. Kuna watu ambao wanapewa ndoto za namna hii, wanaziona ni ndoto za kawaida na hivyo hawazifuatilii, na mwisho wa siku maisha yao yanaharibika. Kama dereva wa hiyo safari ni kiongozi wako wa kiroho na amepotea njia au amepata ajali, ili uweze kusafiri ndoto ya namna hii, ili uweze kutafsiri ndoto ya namna hii, unatakiwa uanzie kwenye mwongozo ufuatao. Mchungaji ni kiongozi, yani anatangulia mbele, alafu kondoo anafuata nyuma. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kwa hiyo yeye akipotea njia, basi uwe na uhakika kuwa kondoo wafuatao nyuma wote watapotea, kwa sababu anatembea kwenye njia aliyoitafuta yeye. Kondoo wote wanatembea kwenye njia aliyoitafuta mchungaji, maana ndiye mbeba maono. Kwa hiyo kama amebeba maono pale, njia anaijua. Kwa hiyo akipotea, maana yake wote wanaomfuata nyuma lazima wafanye nini? Wapotee. Kuna watu wanaota ndoto za namna hiyo sana. Kiongozi akishapotea, maandiko yanasema katika Injili ya Mathayo 15 mstari wa 14 anasema kipofu, kiongozi kipofu akiongoza kipofu, wote watatumbukia wapi? Shimoni. Mungu anajaribu kukusaidia kwamba eneo lilopo halitakunyanyua kiroho, halitaleta kusudi lake kwako. Eneo unaloabudu, hizo ndoto zinazungumzia mtu anakoabudu, kwamba haziwezi kuleta matokeo ya kitu cha Mungu ndani yao. Kiota ndoto za namna hiyo, lazima uende mbele za Mungu uombe toba, muombee mchungaji wako msamaha. Mungu anachotaka kwenye hiyo ndoto ni wewe muombee mchungaji msamaha, sio kumtelekeza. Tunaelewana vizuri? Ni kwamba ameshatoka kwenye njia, kwa hiyo njia imesababisha kanisa zima haliko vizuri. Ukiota ndoto za namna hiyo, umepanda kwenye chombo na umemwona mchungaji wako, lakini gari ile imepata ajali ama imepotea njia, ni kumwombea msamaha mbele za Mungu, sio kumkimbia. Lakini nategemea inazungumza nini. Anaweza akawa ni mama yako ama baba yako tofauti, na umeona sura ya mchungaji. Unajua ndoto saa zingine inaweza kuletea picha ya mtu lakini sio yeye. Tunaelewana vizuri eh? Hilo ni eneo ulijue. Mungu hajakusudia mahali ambapo mtu anaabudu paharibike. Mungu anakusudia mtu anapopaabudu paweze kumfikisha mahali sahihi. Lakini nne, kuota ndoto unasafiri lakini gari lenu limepata ajali. Hakuna mchungaji sasa, gari limepata ajali njiani. Ndoto ya namna hii Na dereva wa hiyo ndoto, dereva wa hiyo gari sio kiongozi wako wa kiroho. Na wakati huo hauna hata mpango, ukuwa hata mpango wa kusafiri kwa namna ya kimwili. Basi uwe na uhakika kwamba Mungu anakupa taarifa juu ya ajali unayoenda kupata kwenye maisha yako. Ukiota gari imepata ajali na ulikuwa safarini na kuwa na mpango wa kusafiri, kuwa na uhakika kwamba unaenda kupata ajali mbaya kwenye maisha yako. Aidha ni kwa pikipiki ama kwa namna yote ile utapata ajali. Kwa hiyo omba sana, haribu roho ya ajali. Kuota gari uliokuwa umepanda, chombo ulichokuwa umepanda kimepata ajali, na aliyekuwa kwenye ile chombo alikuwa anaendesha sio mchungaji. Akishaendesha mchungaji, maana yake ni kwamba kanisa zima limepotea. Omba toba juu ya kanisa. Lakini ikitokea tu aliyekuwa anaendesha ile gari sio mchungaji na gari imepata ajali ama chombo kimepata ajali, jiombee sana, unawindwa na roho ya ajali. Alo, unanielewa? Najaribu kusaidia kidogo uweze kujua tafsiri ya hizi ndoto. Hii ndiyo ndoto kubwa inayozungumza maisha, tofauti na zingine za kufukuzwa na ng'ombe na vitu gani. Mara umeona kenge. Hizi ndio ndoto kubwa, na ndio maana nakwambia sijui kama nitaka huu mtiririko wangu uende kama ulivyokusudiwa uweze kupata. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la muhimu kwenye hii ndoto ni wewe kukaa kwenye maombi. Kama hujui eneo lipi ambalo Mungu anakuonyesha kwamba utapata ajali, basi omba Mungu akujulishe nini cha kufanya. Eza yatolee maisha yako sadaka. Beba sadaka, nenda mbele za Mungu kwa ajili ya afya, kwa ajili ya viungo vyako vya mwili na maisha yako, ili usije kuanguka. Wakati mwingine kiburi, wakati mwingine au mara nyingine ndoto za namna hii Mungu anaziweka wazi tu. Kwa mfano, unakuta unaota ndoto kwamba unaenda kwenye huduma na umepata ajali. Kwa hiyo hapo Mungu analenga huduma moja kwa moja kwamba huduma itashambuliwa, huduma itapata vita, huduma itafika mbali. Kwa hiyo unatakiwa kuiombea huduma. Zingine zinawekwa moja kwa moja. Wakati mwingine kama kiburi kimeingia katika utumishi wako, basi Mungu anaweza akasema na wewe kwa njia ya ndoto kwamba utaenda kupata ajali huko mbele. Ezekieli 7 mstari wa 10. Kwa sababu kuna mtu mwingine mtumishi anapata kiburi kwa sababu ya huduma alionayo, anakuwa na kiburi. Wakati mwingine kiburi, mtu unaweza ukaota umepata ajali, kumbe Mungu anajaribu kusaidia, una kiburi ndani, kitakuharibu. Mtu anaota ndoto alafu ndoto anaenda na gari imepata ajali, kumbe ni kiburi. Mungu anamsemesha una kiburi, unatakiwa kutubu, kuondoka kwenye mazingira hayo. Halo, tunaelewana? Au unaota ndoto kwamba ulikuwa unaenda kwenye biashara zako na umepata ajali. Hapo Mungu anaonyesha wazi kwamba eneo la biashara yako limeshambuliwa. Unaota ndoto unaenda kwenye biashara, alafu wakati unafuata biashara ukapata ajali. Mungu anakuonyesha kwamba eneo la biashara yako lina tatizo, liombee ama toa sadaka kwa ajili ya Mungu. Unaota kwamba ulikuwa unaenda kazini au umepata ajali, au kama hujapata au na hujapata kazi na unataka kwenda kuanza kazi mahali fulani au taasisi, shirika, kampuni. Umeota umepata ajali wakati unaenda huko. Kwa baada ya kazi, ujue Mungu anakusemesha kile utakachoenda kukutana nacho huko, kwamba kazi yako haitadumu, utaipoteza haraka, ama kazi yako itaishi kwenye vita. Unajulishwa mapema kupitia ajali. Kwa wale ambao alo, tunaelewana? Hizi ni ndoto tunajaribu kukusaidia. Kwa mtu ambaye hayuko, yuko kwenye uchumba ama anatarajia kupata ndoa na hajaolewa, Mungu anakupa ndoto huko unasafiri na kijana ambaye anataka kukuoa, lakini mnapata ajali na mnaumia na mmoja anakufa. Ndoto ya namna hiyo inahitaji uangalifu, na inawezekana mahusiano hayo si kusudi la Mungu. Hiyo ndoto maana yake hiyo mahusiano si kusudi la Mungu, na Mungu anataka msiingie kwenye agano la ndoa.
Shida kubwa ni kwamba unajua sisi vijana wengi hawaelewi kitu hata ukiwaambia hivyo kwamba ndoto imetokea. Umeshangaa katika ndoto ile Mungu anakufunulia kitu, anakusemesha kwa njia hiyo ya safari, afu katika safari kuna kitu kimetokea. Mungu anakuambia hicho sio kusudi langu. Ndoto za kupata ajali, Mungu anataka tujue, anataka tuwe waangalifu sana kutokana na mazingira tulio nayo. Ndoto nyingine, kuota ndoto umechelewa safari na umeachwa na usafiri baada ya kuhangaika kubeba mzigo mingi ili usafiri nayo. Yaani una mizigo mingi unahangaika nayo, unahangaika nayo, unashangaa gari hiyo imeondoka. Imekuacha na mizigo mingi unahangaika nayo. Ndoto ya namna hii mara nyingi inakuwa inabeba ujumbe kwa kukuambia kwamba kinachokuchelewesha usiende ngazi nyingine kiroho na kimwili au kwenda kwenye kiwango kingine cha kimaisha, kiuchumi ama kihuduma, ni mambo mengi uliyoyashikilia kwa wakati mmoja. Unakuwa na mambo mengi umeyabeba kwa wakati mmoja. Hiki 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 vinakufanya usiende kwenye kusudi la Mungu. Umekusanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Halo, tunaelewana? Yanaingia yaingii? Mungu alimwambia Ibrahim kwamba enenda ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano na wewe na nitakuzidisha sana sana, katika Mwanzo 17 mstari wa kwanza na pili. Kwa Mungu alikuwa anamwambia Ibrahim kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hayako sawa mbele zangu na yapo kwenye maisha yako na unatakiwa uyaache ili nikupeleke kwenye kiwango kingine cha maisha. Ili Mungu akupeleke kwenye kiwango kingine cha maisha, kuna mambo mengine lazima uyaache. Ni mengi lazima uyaache. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Ukiota mizigo ilikuwa mingi, kuna vitu unatakiwa upunguze kwako. Kuota ndoto ulikuwa unasafiri lakini ukashukia njiani kabla ya kufika mwisho wa safari yako. Na najua hiyo mnaota wengi. Ndoto za namna hii mara nyingi zinakuja katika mazingira yafuatayo. Dereva wa chombo cha usafiri ni kiongozi wako wa kiroho. Umeshukia njiani kabla ya kufika mwisho wa safari, manake umepotea njia. Ujumbe wa namna hii, Mungu anakujulisha kwamba huyo mtumishi anatakiwa kukupeleka mahali fulani katika maisha yako, na utakiwi kumwacha au kujitenga naye, kwa sababu utapotea, na yeye ndiye aliyepewa dira ya kukufikisha unakotakiwa kufika. Kama uko kwenye huduma fulani halafu ukaota ndoto ya namna hii, umeishia njiani, shikilia sana yule mtumishi anayekuongoza, kwa sababu amebeba dira ya pale ambapo Mungu anapakusudia. Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya watumishi, ukivikosa utapoteza mwelekeo katika maisha yako. Ukivikosa vile vitu ambavyo Mungu ameweka kwa watumishi, utapoteza mwelekeo katika maisha yako. Mungu anataka uendelee kukaa mahali hapo chini ya uongozi wa yule mtumishi, ujifunze, ujifunze, ujifunze mpaka ufikie kusudi. Kuota ndoto ulikuwa unasafiri peke yako na umepotea njia. Ujumbe huu, ndoto namna hii ukiota, inakutaka kukaa mbele za Mungu ili akupe msaada wake, kwa sababu inaonyesha kwamba umekosa maelekezo. Hujui mahali unapotakiwa kwenda na hujui mahali unakotakiwa kuwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Halo. Kuota ndoto unaahirisha safari mara kwa mara. Kuna watu ambao wanajikuta no, na mimi nafikiri tuishie hapa, giza limekuwa kubwa. Amina.
Amina.
Kwa hiyo nizungumze tu ndoto kidogo. Kuota umekwenda kijijini, umevaa uniform shuleni, alafu umevaa tu uniform tu shule ya msingi. Ukiota ndoto ya namna hiyo, umerudi kwenye shule ulikuwa unasomea ama kule kijijini, ukiota ndoto ya namna hii, maana yake maisha yako yamerudi nyuma. Maisha yako yanarudi nyuma, unarudishwa nyuma. Halo, unanisikia? Maisha yako yanarudi utotoni.
Tafsiri yake ni kwamba hutasogea mbele kimaisha, utarudi nyuma. Unatakiwa kumwomba Mungu toba kwa ajili ya maisha yako. Maisha hayataki kurudi nyuma, yatakiwa ende mbele. Sasa hii ni tofauti na ndoto mtu kuota yuko chuo ama kuota yuko sekondari chuo. Kuota huko sekondari na wewe ni mtu mzima inaashiria kudumaa kiroho. Na ukiota huko chuo, unasoma chuo, umerudi chuo, maana yake ni ndoto ya imani. Imani, tunazungumzia imani kwamba inabidi ujifunze sana neno la Mungu, imani yako ipande. Halo, unanielewa? Kuota unafanya mtihani, alafu katika ule mtihani hukuumaliza ama hujui kitu, yaani huoni cha kujibu kwenye yale maswali. Tunaelewana eh? Kwa sababu kuna mawili, kuna mtu anafanya mtihani anakusanya na kupata majibu, na kuna mwingine anafanya mtihani maswali magumu, ama amekaa kwenye chumba cha mtihani ananyang'anywa karatasi ama apewi karatasi ya mtihani, ama mwingine anaangalia ile maswali hajui kitu. Ndoto ya kuingia kwenye chumba cha mtihani usifanye mtihani ni ndoto ya kuferi maisha. Ndoto ya kuingia kwenye mtihani ukaona maswali magumu na pepa ukapewa, lakini maswali yako magumu, maswali ni magumu, maana yake hutakuwa na familia imara wala bora. Inaweza ikakufanya usiwe na familia. Unanielewa tuzungumza? Ni ndoto zinazolenga imani ya jambo fulani. Kuota umefanya mtihani kabisa na ukuwa na uhakika na kile ulichokijibu, maana yake ndoto ya namna hiyo inazungumzia mtu kutokuwa na uhakika na kazi anayoifanya ama maisha aliyonayo, hana uhakika nayo. Sasa ndoto inaeleza kile unachokiishi, ila inakuja kwa fumbo. Kufanya mtihani na ukaona umeufanya vizuri, lakini hujaletewa majibu. Endelea kumwomba Mungu sana swala la imani, kwa sababu yawezekana ni mvivu au si mwaminifu katika matoleo, kwa hiyo maisha yako yamekwama, ila uko kwenye njia sahihi. Kuna vitu ukirekebisha kuhusu pengine ni fungu la 10 ama dhabihu zingine, maisha yako yatabadilika. Kuona mtihani umeufanya vizuri na matokeo hayajaja, lakini kuona umefanya mtihani alafu matokeo yakatoka umefaulu, manake Mungu anakwambia anaenda kukuvusha kwenye maisha mengine. Sasa lazima umuombe Mungu ukubali hilo badiliko litakapokuja kwako. Tuelewana vizuri eh? Tuelewana vizuri? Kuona unaenda kwenye mtihani alafu una kalamu, una daftari. Ni yule mtu asiyekuwa na vision, hana maono na maisha yake, yupo yupo tu. Mnacheka ni nyinyi? Inawezekana nyinyi mnaocheka ndio nyinyi. Mtu anaenda kwenye chumba cha mtihani hana kitu, hana daftari, hana kalamu. Lakini unaweza ukaenda shuleni afu kashangaa wewe una uniform, wenzako wana uniform, wana sare, wewe una sare. Mungu anachokuambia, kundi ulilonalo linakufanya urudi nyuma, achana nalo. Halo, tunaelewana vizuri? Wewe una sare alafu wenzako hawana nini? Hawana sare. Ama wao wana sare alafu wewe zako za kawaida. Aina ya watu ulionao unaozubaa nao sio, ondoka. Ndoto ya kurudi kijijini kwenu ulikozaliwa kwa namna yoyote ile, aidha kwa kusoma shule, kuanza shule, kwenda tu kijijini, na ukuwa na safari hiyo, kaenda kijijini, ukashangaa unazunguka mpaka kwenye kaduka, ukamwona fulani alikuwa anawauzia fulani fulani, unapiga mtaa, mara umekutana na kiazi, umepewa kiporo, unakula hata usipokula, lakini mazingira yote ya kurudi kijijini nyumbani.
Inaashiria uwepo wa maagano ya kiukoo kwenye maisha yako, hata kama umeokoka. Yana sehemu yanazuia maisha yako. Maagano ya kiukoo. Wale wazururaji wa nyumbani usiku wakilala ndio wanatembelea mitaa ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ni ishara ya uwepo wa nini? Maagano ya nini? Ya ukoo kwenye maisha yako. Ni lazima uende mbele za Mungu kuomba toba na msaada wa Mungu ili kujitenganisha na hayo maagano ya kiukoo. Basi nafikiri tumeelewa.